Sasa mpenzi wangu, nisikilize. Tumeshafika.
Ah, ndo.
Ila naomba pale uwe makini kwenye maswali anayokuuliza mjomba. Maana mjomba wangu naye katika maongezi hana shida, usio na wasiwasi, ila anakuwaga mtata mtata. Kwa hiyo ili atukubalie tuishi yote, inabidi uwe kujiamini kama mtoto wa kiume.
Ah. Kujiamini. Nishakuelewa. Swala ni kujiamini.
Karibu.
Asante. Toto jeupe. Linanimaliza. Cheupe.
Haya, subiri.
Kwa hapa ndo mjengoni kabisa.
Hapa ndo nyumbani kwetu na mjomba wangu.
Ndo unaishi na nani vile? Mjomba wako tu peke yake.
Hamna yani mjomba wangu peke yangu. Yani mjomba naye ni mama.
Ah. Mjomba ni mama.
Sijui itakuwa yuko wapi.
Wabongo wanajiongeza. Wewe mwanaume anakuwaje mama sasa?
Mjomba!
Sana cheupe.
Mjomba! Anka! Mjomba! Anka!
Nipo, nipo, nipo.
Mimi najua leo ushatoka maana iko masafa.
Sasa unaniita majina ya Kiswahili sijazoea, sijazoea kuniita anko, anko. Sasa shangaa unasema
Sasa unajua kadri sisi tunavyozidi kwenda jina la mara mjomba, mara anko, mara hivi hadi Kifaransa tutaitana.
eh. Eh. Eh.
Nimekuletea mgeni. Nimekuletea mgeni hapa.
Ah.
Shikamoo. Shikamoo.
Mjomba, huyu ni mgeni nilokuletea, kwa hiyo tutakuwa na mazungumzo mawili matatu.
Yaani mgeni, mgeni kivipi? Mbona sijaelewa, nashangaa tu mgeni. Mgeni kama furushi vile.
Si unajua anko mimi nishakuwa mkubwa, kwa hiyo kama nishakuwa mkubwa inabidi na mimi niwe nimepata mwenzangu ili tuweze kujenga familia. Kwa hiyo mwenzangu mwenyewe ni huyu.
Ndio. Sahihi.
Nimempata katika pita pita zangu anko.
Yaani umempata kwenye kupita pita kwako?
Bwana sisi umalize na wewe. Sisi wachumba. Wachumba.
Ah.
Ndio anko.
Wachumba.
Yuko vizuri huyo eh?
Iko vizuri, hana shida.
Iko vizuri sana.
Basi ngoja anko mimi nikalete viti tukae.
Sana sana.
Eh, sawa, nina mazungumzo naye. Wewe tuletee viti kwanza nizungumze na mkwe.
Aya.
Naam.
Baby, karibu.
Mkwe niko vizuri.
Eh.
Yaani neno yuko vizuri, niko vizuri kweli kweli.
Wacha wewe.
Wacha.
Aya, anko hivi hapa.
Ah, karibu kaa, karibu kaa.
Asante. Mama huyo. Sana.
Sasa
Kwa mjomba.
wewe nenda kaendelee na shughuli nyingine, nitakushtua.
Aya.
Nitakuita. Sawa?
Aya mjomba.
Na maongezi na mkwe wangu hapa.
Aya.
Eh.
Sana huyo. Yaani mkwe katika vitu yule mtoto nimempenda kweli kweli.
Eh. Wacha wewe. Mm.
Haki ya Mungu. Mungu mmoja yule mtoto nimempenda cheupe. Ndio kanichanganya hapo.
Akuchanganye cheupe. Eh. Eh.
Cheupe.
Anatunzwa yule.
Au unamtunza kweli?
Eh.
Kaniambia kwamba wewe mjomba wake, mjomba ni mama, yani maana yake mama una matunzo. Mama huyo.
Ah.
Mjomba si mama, wewe mama.
Eh. Eh.
Unajua kutunza bwana.
Eh.
Nakupa hongera kwa hilo.
Wacha wewe.
Sasa mkwe tusongee sana. Maana mimi nimekuja hapa kujitambulisha.
Eh.
Kuibaiba nimechoka. Nimesema sasa twende nikajitambulishe.
Ah. Kwa wewe mwizi wewe.
Sio mwizi.
Eh.
Yaani mimi nilikuwa natembea na Sala. Sitambulishe hapa. Kwa hiyo nikasema ngoja nije nijitambulishe.
Eh. Ah. Baba unaongea?
Ya kawaida. Ndio nikasema ni jambo jema tujuane.
Naongea mno. Eh, unafanya kazi gani babangu?
Mimi baba mimi kazi yangu napigiwa simu.
Eh.
Halo, kakate umeme. Mimi kazi yangu nakata umeme.
Kishoka au?
Kishoka. Ukiona tu labda buza hamna umeme nakata mimi. Mkataji umeme.
We. We.
Ndo kazi yangu.
Eh? Wacha we.
Yaani unakuta mimi nimevaa napendeza naenda kukata umeme.
Kwa hapo umependeza.
Mkwe. Mimi nimetokelezea mkwe. Hujanielewa mkwe.
Mm.
Hujanielewa kabisa.
Naona.
Mimi niko kismart kabisa.
Naona, naona.
Niko kismart kabisa. Niko kismart kabisa.
Naona, naona, naona. Sasa elimu yako mkwe?
Baba mimi kwenye swala la elimu, elimu ni akili, mimi na akili.
Eh.
Kwenye swala la elimu mimi simo kabisa. Mimi sina elimu aina yoyote. Ila akili ninayo.
Mm.
Ehe.
Aya, umejenga wapi wewe?
Baba kwenye kujenga bwana mimi sijabahatika kujenga. Sema mimi ninakaa kwenye kisingo nani, kisingo tu cha kawaida.
Kumbe kuna nyumba nyingine zinaitwa single.
Sisi tu wanaume tuna majina tu tunatengeneza wenyewe single.
Ah.
Ndio maisha yetu tushazoea sisi.
Kwa hiyo unalala na mitungi ya gesi kama uko ICU wewe.
Humo humo tu.
Unakaa store.
Kila kitu mumo.
Ukiamka tu kitandani kila kitu chako unakiona pale.
Hivyo kumbe ushaelewa mkuu.
Ah. Na kazi yako kishoka, kata umeme.
Nikishoka kata umeme.
Hujaajiriwa na mtu yoyote, umejitolea.
Nimejitolea, nikipigiwa simu naenda kukata umeme.
Wewe hapo.
Mimi hapa huyu.
Nataka umuoe cheupe. Sawa.
Na kanipenda mimi Gegedu. Kanipenda kabisa asilimia zote. Na akasema bwana naomba uje nyumbani ujitambulishe. Na nikasema siwezi kukataa, lazima nije kwa sababu nakupenda.
Shule una akili.
Na akili.
Shule una.
Shule.
Unamiliki nini kwenye maisha yako?
Hapana.
Umiliki chochote?
Similiki chochote.
Wewe kweli fala. Hata roho yako umiliki. Anamiliki nani roho yako?
Roho bwana ninayo bwana, samani bwana, roho ninayo mimi. Sasa unachanganya. Unajua kuna kumiliki vitu na kumiliki kitu.
Wewe ulikutana naye wapi Sara?
Yeye.
Wewe hapo.
Nani yeye? Mimi.
Wewe hapo.
Sasa sisi tulikutana tu, tunajua matembezi. Umechoka.
Ah, hata sijui nisemeje. Sara! Sara!
Nani?
Wewe. Hem tulia hapo. Sara! Waini. Njoo! Nitia shida
Na mjomba, nikwambie kitu. Mjomba, labda nikwambie kitu.
mimi.
Mimi nitamtunza asilimia zote.
Umeshindwa kutunza maisha yako utatunza Sarafina.
Be mjomba.
Sasa, hebu njoo hapa.
Mm.
Sasa mjomba anashangaa, leo mbona unaniita mimi mjomba wakati mimi sasa unanitaga anko kizungu?
Be. Anko. Anko.
Sasa eti anko, huu mzigo umeutoa wapi?
Be.
We bwana mjomba.
Wewe ndugu tunaongea.
Mimi sio mzigo sasa, mimi naitwa Gegedu bwana, anachanganya mada bwana naye. Anahitaji mimi mzigo sasa.
Wewe kishoka, kishoka.
Basi sawa.
Kishoka.
Gegedu bwana sio Gegedu.
Wewe kishoka.
Mjomba naye mbona anataka kuwa
Anko, nakusikiliza.
We sikiliza. Huu umemtoa wapi?
Huyu anko si nimekuambia huyu ni mchumba wangu mtarajiwa mjomba.
Sasa wewe mchumba umemwokota, mchumba anakaa chumba chake kumbe ICU. Analala na mtungi wa gesi ndani. Unaletea mtu analala store. Wewe umeleta mtu kumbe analala ICU. Analala ndani na mtungi wa gesi, vyombo humo humo store. Unaleta
nani mjomba? Mimi usinitukane bwana. Mimi nalipia
wewe kelele, kelele, kaa kimya. Kaa kimya. Wewe umesikia? Humu ndani kuna vyumba vingi lakini kila chumba kina matumizi yake. Wewe umemwokota wapi?
Hajaniokota bwana, nimekutana yeye bwana. Huyu mbona nishakuelezea kila kitu. Mjomba mbona hata hana uelewa bwana. Huyu nimekutana naye mimi nisha. Wewe bwana mjomba
Wewe uje mwambia tabia yangu.
Anko nimemwambia, nimemweleza kila kitu anko.
Sasa mbona unabishana na mimi? Wewe unabishana na mimi ili wewe?
Mimi nakusikiliza mjomba. Wewe unataka kunichanganya
Sara, umenikosea adabu, umenikosea heshima. Nimekulea wewe tokea mdogo. Nimekufunza mafunzo ya kizungu. Nimejinyima. Nimesikiza usia wa mama yako. Nikutunze kama mwanangu wa damu na kweli nimekulea hivyo. Yaani wewe kweli kunaenda kuniletea furushi hili? Ili si furushi hili.
mjomba.
We kelele! Ili si furushi.
Wewe mjomba mbona
Samehe mjomba.
We kelele! Wewe mnaokota na barabarani, umeokota barabarani huyu. Yaani umemwokota barabarani, umekutana naye barabarani, ukamwokota, ukaamua kumleta uje mtambulishe kwangu. Mtu gani analetea furushi tu hili? Ili si furushi hili.
mimi bwana Gegedu.
We kelele kishoka mkubwa wewe.
Lakini anko atabaki
Wewe kelele kelele vile anda ndani. Toka sikuoni.
mjomba.
Toka. Kumbavu ni. Sasa sikiliza mzigo. Fanya uondoke. Hii nyumba umekosea namba. Fanya uondoke, nyumba umekosea namba hii.
Nani mjomba sikiliza. Unajua?
Bana fanya uondoke, usinitongoze bana. Bana fanya uondoke bana, nenda kwako bana, wewe hapa kwenu unang'ang'ania.
Sawa.
Uwe. Mko wako nani? Mimi namko mpumbavu. Wewe. Toka. Toka. Mpuzi mmoja wewe.